So hii period utaenda nyumbani na ujauzito ama utabalance aje?
Si nitatafuta tu kazi kidogo nifanye mpaka mwezi wa 10. Ningetakuwa sawa.
Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty. Loyalty, loyalty, loyalty.
Welcome back, guys. It's your boy again, OfficialFlexis. And of course, this is the best loyalty test show here in Kenya. And I'm doing a follow-up of a certain story here. A girl anaitwa Wanjiku. Boyfriend wake alikuwa amepea ball side chick, na pia Wanjiku ako na ball. And so Wanjiku in the previous video, ukikosa na boyfriend wake, she was like anaenda ku abort. I won't say much, but I'm here with Wanjiku and she'll tell us everything. One thing I want to remind you is that if it's your first time here, make sure una subscribe, turn on notification bell, comment and share our videos. We are just near to 30K subscribers. Tufike hiyo 30K, then our road tutakuwa ni to 50K subscribers. Come along. So Wanjiku, hi.
Hi tu.
Unaendelea aje mami?
Niko poa.
Yeah.
Yeah.
Hey, unakaa una furaha furaha ni kama ulisolve mambo ama ni?
Hapana.
Yeah.
Niko tu poa.
Uko tu poa. Maisha inakupeleka aje baada ya Kevo kukutoka?
Maisha iko poa, stress kidogo but itaisha.
Yeah. Yeah. So I want you to tell people like what happened after your loyalty test, baada ya ku break up na your boyfriend, what happened?
Nilienda kwa beshte yangu, tukaongea kidogo, akanisaidia, then nikaenda nyumbani.
Yeah. So initially mlikuwa mnakaa pamoja ama ulikuwa unakaa peke yako ukienda kumtembelea ama anakuja kutembelea pia?
Alikuwa anakuja kutembea, naenda kutembea hivyo.
Yeah.
Hatukuwa tumeanza kuishi pamoja.
Yeah. So for the past 3 years umekuwa tu ukidate tu jamaa, then mpaka jana. Alafu yani hebu niambie kwanza, mbona huko unataka kushika simu yake kitu kama hiyo?
Naogopa kushika simu nipate heartbreak, unaona?
Yeah.
Kitu kama hiyo yenye ilifanyika.
Yeah. So ulikuwa tu unajiamini kuwa is your boyfriend na hauna issue mpaka ukapata ball na bado hutaki kuwa sure kama ni wewe mwenyewe ama kuna mtu mwingine.
Sasa si imeonekana ama si ilifanyika.
So is he trying to come akuje kwako ama kupiga simu ama kutext kitu kama hiyo mpaka saizi, ama yeye pia alienda kunyamaza hivyo?
Ana text, anapiga, but mimi nisha make decision. Yeah, I'm done. Sitaki. Yeah.
Like why are you taking that decision? Unajua umedate mtu for 3 years, alafu a test of only 60 seconds haiwezi sababisha ukaacha mtu mwenye umekaa naye 3 years, unaona? Sasa sijui mbona ukaamua tu ufanyie maamuzi ama ulikuwa ushajipanga kitambo kabla ya loyalty test?
Hapana. Mimi like nilikuwa nisha make decision nita move na yeye forever. So siku expect kitu kama hiyo. Yes, nilikuwa na expect but sikuwahi expect ati anaweza kuwa na mtoi. Unaona? So kama angekuwa hivyo single ingekuwa better for now juu ako na mtoto mwingine, acha akamtunze yeye.
Lakini sasa mtoto unajua hana hatia. Mtoto hana hatia. Bro, unaweza pita ama? Ulikuwa unapita? Oh, so mtoto hana hatia. Mtu mwenye ako na hatia ni boy, unaona? Na wewe kumwambia labda aende na labda alifanya mistake, though you try mpaka tujue mbona aka move in kwa mtu mwingine akapeana ball hivyo hivyo. Lakini wewe huoni kama ni maamuzi mabaya kuacha mtu mwenye mmekaa naye 3 years kwa makosa moja?
Unajua si wamekuwa wakiongea, wamekuwa wakimeet such that hadi sahii ako na bori yake ingine, si ni hivyo? So kwangu mi naona wako better pamoja, aende tu amsaidie. Kwangu nitatafuta solution, najua I can.
Unajua sasa ukisema utafuta solution, Unapea wazazi wengi wasiwasi hapa nje. Viewers walikuwa wanasema mami, usifanye maamuzi yoyote, ni tujaribu hadi urudiane na boyfriend wako. Sijui kama wewe mwenyewe unaweza kuwa tayari kurudiana naye ama apotelee mbali.
For now, hapana, sitaki. Yeah, sitaki kabisa, I'm good.
Na labda kuna mtu yote mwingine alikuwa anajua uko na mahusiano na yeye ama ni wewe mwenyewe tu na roho yako?
Mimi, mabeshte zangu, yeah, mabeshte zangu wengi wanajua.
So mabeshte yako wanakuambia nini now that uko mjamzito? Test imeonyesha huyu jamaa alikuwa anajaribu kucheat kidogo. Like mabeshte, advice gani wamekupa?
Wananiambia mtoto si mwisho. Yeah, there is a future on it. Na Mungu akikupa mtoto, anakuja na sahani yake.
So maamuzi yako ni unataka kulea mtoto ama yeah, unataka kulea mtoto?
Yeah, baby is a blessing. Yeah.
That's good. So guys, at least Wanjiku has said anataka kulea mtoto and we will support her. Sisi kama team OfficialFlexis tutasimama na wewe hadi siku yenye utaenda leba.
Asante.
So ile time ulikuwa unasema ni afadhali utoe hii mimba alafu huyu jamaa aenda ale ile mimba ingine. Like why did you say that?
Pressure tu ya kujam, stuff kama hizo. But after nimeketi mwenyewe, then nikaona ni poa tu nikae naye.
Ukae na mtoto alafu sasa unataka kuwa single mother kabisa.
Yeah, nimeona wanawake wengi single wako na wame make it.
Walai.
Yeah.
Utabalance aje like mtoto, classes ama wazazi watachip in kukusaidia?
For now si hapana, sitaki wazazi wajue, sitaki kuongeza more pressure kwao. So, I'll do some. Nitafanya mwenyewe.
Utaweza mwenyewe kabisa majukumu ya mtoto bila hata mbaba ama babake?
Mbaba tena. Hapana, sitaki mbaba. Sitaki babake. Yeah.
Na what if mtoto, okay, huwezi jua mipango ya Mungu, mtoto ni labda atokee boy na atake babake ampe mali, vitu kama hizo, ama uko tayari, kuna vile umejipanga mwenyewe unataka kulea mtoto?
Mimi si eti sitamuonyesha mtoto babake, nitamuonyesha. So after amekuwa ndo ataamua ataenda wapi. Yeah.
Hey. So saizi like kwa hii period umekuwa ukidate msee, wazazi wamekuwa wakikupa support aina gani, like considering like tunaenda long holiday, eh? Si tunaenda long holiday kuanzia mwezi wa 4 mpaka mwezi wa 9. So hii period utaenda nyumbani na ujauzito ama utabalance aje?
Si nitatafuta tu kazi kidogo nifanye mpaka mwezi wa 10. Ningetakuwa sawa
Oh.
before kudeliver.
Tafuta kazi alafu na ujauzito, huoni kama
Sitatafuta kazi risky. Yeah.
Huko Flexis basi kazi gani unaweza fanya?
Hapa.
Yaani kama basi ni tukusaidie kama ni kazi gani unaweza fanya kuanzia huko kwa kamera fika hadi huko. Then sahii tuko na mass production huko, kazi yao ni kuact vitu kama hizo. Kazi gani unaweza fanya?
Naweza jaribu kuact. Naweza jaribu kuact.
Kuact.
Yeah.
So kuact, ile mass production haijakuwa kubwa bado, sijui tuko na 66 subscribers. So make sure mnaenda kwa mass production. Mass production ni ile channel yenye nilisema wale watu wote watakuwa heartbroken, wale watu wote nimeshaifanyia loyalty test na wako na passion ya kuact. Ili turudishe hawa watu pamoja, tuwaunganishe tena, tutaweka kwa channel moja ya mass production. So hapo mass production, kama uko hapo nje na unajua kuandika scripts, wewe ni mtu unajua ku direct, wewe ni mtu unajua kushika kamera, wewe ni mtu unajua ku act. So for me, I had to look for a better way of investing or getting back to my financial status.
And that's when I learned about Mullica Online Trading. Mi kujoin Mullica Online Trading, nikaeka hapo do zangu kidogo. And I swear, as we talk now, I can pay my director, I can pay my bills, I can pay my fees, I can travel, I can pay my transport to anywhere just because of Mullica Online Trading. All you have to do is just sign in. Tumia hii link yenye nimeweka hapa kwa comments. Alafu kama utashindwa kutumia hiyo link, chini yake nitaweka link ya WhatsApp, utani DM pale WhatsApp, we talk. Na bado kama hatutaelewana, kuna namba inapita hapa, just call. Hakuna mtu atakataa kupick call yako. Let's join Mullica Online Trading. It's an online legit business. Hii ni business yenye huwezi kudoubt. Kushika do kama hizi as a youth mazee, si rahisi. It needs commitment and sacrifices. Unaona? So this is some cash. Kama wewe utakuwa umejoin Mullica na umeona hii video, tukikutana mahali, just show me your page yenye umejoin, I'll give you 1,000 bob yenye utakuwa na deposit pale, and in a few utakuwa ume grow hizo pesa zako. So join Mullica today and let's enjoy together. Bro, hautai sota. Thank you so much. Just DM Instagram OfficialFlexis ama Mass Kenya. So ukienda hapo just follow us on Mass Kenya, follow me on Instagram, DM nitakupa namba, tuone vile tunakutana. You guys have been complaining of scripts, scripts, scripts. So wale wasee huwa mnasema kuna scripts, write those scripts mnilete, then tuone vile tunaweza ijoin kwa mass production, then we grow as one of the biggest production company in Kenya. Tumerealize kuwa production za Kenya ni moja ndio tunasikia sikia yenye na produce Zora nini nini. So we are starting ours now. And make sure you go subscribe, support that channel. It's a family channel yenye itakuwa familia yote ya OfficialFlexis fans and all those tutaweka pale. So mami, siwezi nikakuahidi kuwa utakuja kuact na sisi, lakini maybe kukiwa na siku za photoshoot nini, tutakuwa tunachukua hizo kama contract zako.
Iko sawa.
Kwa sawa.
Yeah.
So labda nikuulize, like, mbona hutaki the other side of the boy tumsikie? Maybe it was a mistake, maybe kitu hakuwa anatarajia naye kitu kama inaweza happen kwa relationship yako.
So kama hakuwa na expect, I think angekuwa anaenda kwa huyo mwingine ama nadhani hivyo.
So for me, I would wish I talk to the boy tusikie his side of the story, unaona? Kwa sababu most of the time tunaweza kuwa tuna make judgments na hatujasikiza the other side, unaona? So unaweza kuwa ume make decision useme you want to kulea mtoto wako, you want to tafuta job and all that, but huyu jamaa labda he has own story, na maybe we can find the lady mwenye ako na hiyo ujauzito pia.
Ni poa ukiwatafute then tuongee. Maybe itaenda pahali, but for now hapana.
For now utaki.
Yeah.
Yeah. This one is a bit hard, but we are really trying. Tutajaribu kutafuta boy. Watu walikuwa wanasema huyu jamaa anakaa mtoto mtoto, anakaa ni kama ako na ujinga. Like hiyo ni kukaa kwake ama wao ako na shida ingine tu kando yenye unaweza kuwa unaelewa.
Ako sawa kabisa.
Ako sawa. Mbona unaongea ni kama ni jamaa aliwahi kuwa mgonjwa hivi kidogo?
Hapana, ako tu sawa.
Ako sawa.
Yeah. Pengine alikuwa na pressure ama akatense maybe.
Hakuwa anatarajia.
Yeah.
So guys, we'll try and find the boy. We bring him to the show. I explain his part of the story. Then tujue how we are going to help this couple. Labda ikuwe pamoja tena, ama tukisikia story yake pia ni mbaya ya kutesa Wanjiku, itakuwa vibaya, na tutajaribu kadri ya uwezo wetu. We're going to bring you episodes that will always entertain you, and apart from entertaining, we're educating the society. Na tunashukuru kwa support yenu ambao mnatupa. We appreciate everything you're doing for us. So we've been having Wanjiku, and that's her side of the story. In the next episode, I think we'll bring the boy, and then we'll try find the other lady. Then we see if this thing is going to work. We're always doing this in a savage way. Mkiona t-shirt imeprintiwa OfficialFlexis Savage, so you can make your order.
Ukitaka t-shirt goes at 500 shillings. So ukitaka t-shirt just DM pia uletewe mahali huko. Nyuma ya kamera kama kawaida is my best director, the best in 003, Eagle. Make sure unaenda kumsupport pale YouTube kwa channel yake inaitwa Eagle Official. Anafanya gold digger pranks. Make sure unaenda kusubscribe pale, comment ili uone kenye aone kenye anafaa kuimprove na kenye anafaa kupunguza. We are doing this in a savage, you can do it professionally and then.